يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla kulli shay. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awafikie kulipa madeni yao, na kila mmoja mwenye kero na dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee kero lake na dhiki yake inshallah. Na sisi ambao twapumua, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Ndugu zangu, twamshukuru Mwenyezi Mungu kutuafikia kukutana siku ya leo ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake Mola Jalla Jalaluhu. Hakuna kitu kama afya. Hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu akimpa mwanadamu atakikaniwa amshukuru Mola zaidi ya afya. Unapoamka asubuhi Ukaiona afya yako ni nzuri, ukiwaangalia watoto wako afya zao ni nzuri, ukiangalia mke wako, wazazi wako afya zao ni nzuri, hakuna matatizo yenye kuwasumbua, inua mikono useme alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man asbaha minkum aminan, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi lahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume asema yoyote ambaye ataamka asubuhi aminan fi sirbihi, akijiangalia yeye mwenyewe ajihisi ana amani, hana dhiki. Aminan fi sirbihi, akiangalia jamaa zake, sirbi ni ali, akiangalia jamaa zake awaona alhamdulillah wote wana amani, hakuna matatizo. Muafan fi jasadihi, akiusikiza mwili wake hakuna mahali panapomuuma, akifikiria akili yake hakuna jambo linalomtatiza. Lahu qutu yaumihi, na ukiangalia mfukoni pengine una shilingi 500, una 2000, pesa ambayo kwamba ukiiacha nyumbani watu watanunua chakula, watu watakula, wewe mwenyewe utapata riziki. Mambo matatu haya: umeamka asubuhi, familia yako iko salama, wewe mwenyewe mwili wako uhisi afya ni mzuri, na ukiangalia mfukoni mwako una kitu cha kuiachia familia. Mtume asema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni sana kwamba Mwenyezi Mungu hii dunia yote ameikusanya na kwato zake akakupa yako, kwa sababu una haya mambo matatu. Na ndiyo Abbas ibn Abdul Muttalib, ammi yake Mtume, siku moja alimwambia Mtume, nifundishe dua nzuri ya kumwomba Mwenyezi Mungu, allimni shay'an ad'u Allah bihi, nifundishe kitu nikimuomba Mungu nimuombe na kitu hicho. Akamwambia is'alillaha alafiyata, kila ukimuomba Mwenyezi Mungu muombe akupe afya, muombe akupe afya, usiwe na matatizo. Akaenda akaketi, siku nyingine akamfuata Mtume akamwambia tena Mtume, allimni shay'an ad'u Allah bihi, nifundishe kitu nitamuomba Mwenyezi Mungu na kitu hicho. Mtume akamrejelea yale yale akamwambia salillaha alafia, muombe Mwenyezi Mungu afya. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha ndugu zangu, wakati tunaposujudu, wakati tunapoketi tahiyatu, baada ya kusujudu sijida ya kwanza ukiketi, Mtume ametufundisha mtu aseme Allahumma rzuqni warfa'ni wajburni, mwisho waafini wa'fu anni, nipe afya na unisamehe madhambi yangu. Na wanazuoni au maswahaba wasema yoyote anayekuja kusilimu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa akimfundisha, akimuomba Mwenyezi Mungu amuombe afya. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema la tasalu liqaa aladuwi, msimuombe Mwenyezi Mungu kukutana na makafiri katika vita. Mtu hafai kuomba vita. Mtume asema la tasalu liqaa aladuwi, msiombe, usiketi mahali ukasema ya Rabbi lete makafiri mpigane nao, usiombe hivyo. Mtume asema fa idha laqitumuhum, lakini ikitokea sasa umekutana na maadui, Mtume asema fathbutu, msikimbie, kuweni mashujaa. Wasalullaha alafiyata, muombeni Mwenyezi Mungu afya. Sasa ndugu zangu, kabla hatuja kwenda mbele, ma maana al-afia? Afya nini katika haya tunayoyazungumza? Tukisema afya, tukifasiri Kiswahili Sisi twajua ni afya ya mwili, lakini afya ina maana mapana kuliko afya ya mwili. Miongoni mwa maana za afya ni mwanadamu aishi katika mazingira ambayo hatojiletea matatizo yeye mwenyewe. Usilifanye jambo ambalo baadaye jambo lile litakuondoshea amani katika akili yako. Likikuondoshea amani katika akili yako, umekosa afya. Usilifanye jambo ambalo baadaye litakunyima raha. Ukikosa raha, umekosa afya. Ina maana katika lugha ya Kiarabu kilma cha al-afya ni kilma kina shumul, ni kilma kimekusanya mambo mengi. Ingawaje sisi Kiswahili twaona kwamba afya ni mwili tu, mashallah, umekwenda ukapima huna homa, huna maradhi, utasema una afya. Hata kama katika akili yako kuna matatizo, hata kama familia yako haiko sawa, kiuislamu naweza mimi mwili wangu ukawa ni mzima, lakini nikaambiwa sina afya. Kwa nini? Kwa sababu familia yangu haiko sawa. Sina afya kwa sababu watoto wangu nimeshindwa kuwalipia school fees. Sina afya kwa sababu babangu pengine ni mgonjwa. Ugonjwa wa baba, matatizo ya baba, wakati mimi ndiye ninayefaa kumsaidia, yahesabiwa ya kuwa mimi sina afya. Tumwombeni Mwenyezi Mungu ndugu zangu atupe afya. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yanbaghi lilmuslimi an yudhilla nafsahu, haifai kwa Muislamu kuidhalilisha nafsi yake. Yani haifai kwa Muislamu kulifanya jambo ambalo litaidhalilisha nafsi yake. Haifai kwa Muislamu kuzungumza jambo ambalo kupitia kwa hilo jambo ataidhalilisha nafsi yake, haifai. Lakini ndugu zangu, inapotokea katika Uislamu kuna maneno ambayo ni lazima uyafanye, maneno yale yatakuletea matatizo, yatakuondoshea hii afya tunayoizungumza. Inapotokea katika Uislamu kuna mambo yatakikaniwa uyafanye, ukiyafanya mambo yale yatakuondoshea afya katika Uislamu. Maadamu mambo yale ukiyafanya Uislamu utakwenda mbele. Uislamu wasema ni afadhali wewe ukose afya, lakini Uislamu uende mbele. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipoulizwa siku moja kuhusu masala ya jihadi, jihadi bora zaidi ni ipi? Mtume akasema jihadi bora zaidi ni kalimatu haqqin inda sultanin jairin, uzungumze maneno ya kweli mbele ya mtawala mwenye kudhulumu, kiongozi wa nchi mathalan, kiongozi viongozi hawa ambao tuko nao, kiongozi ambaye kazi yake ni kudhulumu watu, na ikafika mahali ni lazima wewe uzungumze ukweli, na usipouzungumza ukweli kuna watu wataendelea kuumizwa. Na wewe ukiuzungumza ukweli ni moja kati ya mambo matatu: ima utaachwa urudi na afya yako, au utadhuriwa afya utaikosa, au pengine utauliwa utaondoshwa katika dunia. Basi Uislamu wasema maadamu wewe kuisema haki mbele ya mtawala mgeuri mwenye kudhulumu, maadamu jambo hilo litawasaidia watu wengine, maadamu jambo hilo litaupeleka Uislamu mbele, ni bora uzungumze ukweli hata kama wewe ukweli ule utakudhuru. Mtume asema afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin jairin, jihadi bora zaidi ni kuzungumza maneno yenye ukweli mbele ya mtawala ambaye ni dhalim. Na ndipo hapa ndugu zangu Waislamu, ukiangalia katika mifano iliyotangulia, mifano ya watu wema waliotangulia, utawaona pamoja na kujua kwamba afya Ni kitu bora, lakini inapofika mahali pa kuzungumza ukweli, watu walikuwa wakiuzungumza ukweli hata kama ukweli ule mwisho utawageuka wao na uwadhuru. Watu walikuwa wakisimama kuzungumza ukweli. Baadhi ya waliozungumza ukweli waliuliwa, baadhi ya waliozungumza ukweli walidhuriwa, na baadhi ya waliozungumza ukweli waliachwa. Lakini yale maneno ya Bwana Mtume Muhammad kwamba jihadi bora ni uzungumze maneno ya kweli mbele ya mtawala ambaye ni dhalim, wanazuoni ukisoma waliweza kuyathibitisha haya mambo. Tutachukua baadhi ya mifano kisha turudi wakati wetu huu tuangalie hili neno la Mtume, afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin jair. Haya maneno wakati huu sisi tuishi nayo namna gani? Na mifano tutakayochukua baadhi imo ndani ya Qur'an. Rudi katika Qur'ani, katika suratu Ghafir, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamzungumza Nabii Musa alipoambiwa ampelekee ujumbe Firaun. Na hakuna katika sisi ambaye hamjui Firauni nani. Firauni yule ambaye alikuwa ni jabbar, Firauni yule ambaye alikuwa ni taghia, Firauni yule ambaye alikuwa akidai kwamba yeye ni Mungu, mpaka akiwaambia watu wake, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama kuna Mungu mwingine zaidi yangu. Firauni yule ambaye alikuwa akiwaambia watu ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu wenu wa juu. Firauni yule ambaye alikuwa akiwaambia watu mutaniamini mimi ambaye mito yapita chini yangu, au mutamuamini huyu ambaye hata kujieleza hajui. Firauni huyu alipolikusanya baraza lake la mawaziri akawa yuwaambia kama ilivyokuja katika suratu Ghafir. Mwenyezi Mungu asema, Firauni waliwaambia watu wake, dharuni aqtul Musa waliyad'u rabbah, niacheni, nataka huyu Musa nimuue. Waliyad'u rabbahu, na huyo Mungu wake kama anaye Mungu amuombe ili Mungu wake aje amuokoe, nisimuue. Waqala Fir'aunu dharuni aqtul Musa waliyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad. Kipindi kile Nabii Musa alikuwa yuko peke yake, ni yeye na ndugu yake Nabii Harun. Hawana nguvu ya kujitetea, hawana nguvu ya kujitetea kwa sababu nchi wakati ule aliyeimiliki ni Firauni. Firauni ni Mkibti, Wakibti wenzake ndiyo mawaziri, Wakibti wenzake ndiyo polisi, Wakibti wenzake ndiyo walioshika mamlaka yote. Ilikuwa Nabii Musa amtarajie nani atakayemsaidia? Nabii Musa akawaambia, baada ya kusikia kwamba kuna njama za kuuliwa, akazungumzia yale maneno yake maarufu, akawaambia inni udhtu bi rabbi wa rabbikum, mimi najilinda kwa Mola wangu na Mola wenu. Qur'ani yasema waqala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana. Katika watu wa Firaun kumbe kuna mtu mmoja ambaye alimwamini Nabii Musa, lakini alikuwa imani yake ameificha. Alipoona kwamba masala yamefikia daraja kwa pangwa njama za kuuliwa Nabii Musa, akaamua auzungumze ukweli ulivyo. Akawa amwambia Firauni na kuambia mawaziri, awambia ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, jamani, hivi nyinyi mwataka kumuua mtu dhambi lake kubwa yuwasema rabbi Allah, waqad jaakum bilbayinati min rabbikum, amewaletea ubainifu kutoka kwa Mola wenu. Fa in yaku sadiqan, Ikiwa ni mkweli, fa in yaku kadhiban, ikiwa ni mrongo, fa alayhi kadhibu, urongo wake utamdhuru yeye. Lakini ikiwa ni mkweli, yusibukum ba'dhu alladhi ya'idukum, ikiwa Musa yuwazungumza ukweli, basi baadhi ya yale ambayo yuwayazungumza kuwa yatawapata yatawapata. Akawa yuwatolea mawaidha jamaa zake, ya qaumi lakumul mulku alyawma dhahirina fil ard faman yansuruna min ba'si llahi in ja'ana. Akaendelea kuwatolea mawaidha, ya qaumi inni akhafu alaykum yawma at-tanad. Akaendelea kuwatolea mawaidha, akhafu alaykum yawma al-ahzab mithla dabi qaumi nuhin, mpaka mwisho akaambia walaqad ja'akum yusufu min qablu bilbayinat fama ziltum fi shakkin. Si Musa tu, hata Yusuf alipokuja nyinyi mlimkadhibisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kuhusu huyu bwana, ayazungumza maneno kumkabili Firauni ambaye ni kiongozi dhalim, lakini mwisho Mwenyezi Mungu asema huyu bwana baada ya kuwatolea mawaidha na kumuona Firauni ameshikilia msimamo wake, huyu bwana akamwambia Firauni, wa ufawwidhu amri ila Allah, ikiwa mna lazima muue Musa, basi mimi mambo yangu nimeyategemeza kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha basirun bil ibad. Mwenyezi Mungu asema fawaqahu Allahu sayyiati ma makaru, Mwenyezi Mungu akamuokoa na vile vitimbi ambavyo walikuwa wakimfanyia. Badala ya kumuua Nabii Musa wakataka kumuua yeye, Mwenyezi Mungu akamuokoa. Wahaqa bi ali firauna suul adhab, na adhabu mbaya ikawashukia watu wa Firaun. Sasa ndugu zangu, tunapolizungumza au tunapomzungumza mu'minu ali Firaun, twapata ya kuwa ni mtu mmoja ambaye ilifika mahali akaona ya kwamba akiinyamazia haki, haki itapotea, kutauliwa mtu ambaye amekuja na uongofu. Akasimama mbele ya Firaun akawa yuwamueleza akimwambia, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mwataka kumuua mtu kosa lake dhambi lake yuwasema rabbi Allah. Na msimamo huu ndugu zangu wa watu kutoogopa kuizungumza haki ndiyo msimamo aliyokuwa nao Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiliwa na mke wake, amefiliwa na ammi yake, Mtume akasimama kwenye Alkaaba wakati wa swali, akaja Abu Jahal akamshika Mtume koo, akawa yuambana, kwa lugha leo ya Kiswahili alimshika Mtume ngeta, akawa yuambana Mtume mpaka Mtume yuashindwa kupumua. Aliyemuokoa Mtume katika mikono ya Abu Jahali ni Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq, ndiye aliyekuja akamshika Abu Jahali akamvuta, na huku akiyarejelea haya maneno akiwaambia, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mwataka kumuua mtume huyu Mtume Muhammad, dhambi lake ni nini? Hajawaibia chenu, hajawadhulumu, hajatukana mtu, dhambi lake tu amesema rabbi Allah. Kwa kuwa Mola wake ni Mwenyezi Mungu, amekuwa yuastahiki kuuliwa. Turudi katika Qur'an, katika suratu Yasin. Anza hizi aya Mwenyezi Mungu aliposema, wadhrib lahum mathalan ashabal qarya idh jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Aya maarufu. Aya hizi ndugu zangu za wazungumza wanafunzi wa Nabii Isa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipochagua katika wanafunzi wake watu wawili, akamwambia Nabii Isa awatume hawa watu wawili waende katika kijiji cha Antakia.
Kule katika kijiji cha Antakia kuna watu makafiri, wakawaongoze wawasilimishe. Wale mabwana wawili walipofika kule katika kijiji cha Antakia, watu wa Antakia wakawakataa, wakawakadhibisha mitume. Wale mitume wakawa wasema sisi tumetumilizwa kwenu. Wale mabwana wasema la. Mwenyezi Mungu asema walipowakataa mitume wale wawili, fa'azzazna bithalithin, tukamwambia Nabii Isa akaongeza tena watatu. Ikawa wajumbe waliopelekwa kwa watu wa Antakia ni wajumbe watatu. Wale mabwana katika kijiji cha Antakia wakawa wasema inna tatayyarna bikum, tumepata ukorofi kwa sababu yenu. Angalieni hapa mjini kitu fulani hakijakuwa vizuri, angalieni mvua hazinyeshi, angalieni kitu. Wakawatajia baadhi ya mambo, wakawaambia inna tatayyarna bikum, twapata ukorofi kwa sababu yenu. La illam tantahu, ikiwa hamutokomeka na haya mambo ya kumwabudu Mungu mmoja, lanarjumannakum, tutawapiga mawe, tuwapige mawe. Wala yamassannakum minna adhabun alim, na mutapatwa na adhabu kali kutoka kwetu. Wale mitume watatu wakawambia twairukum maakum, ukorofi wenu uko pamoja na nyinyi, sisi hatukuja na ukorofi. Hivi mtu akiwatolea mawaidha, a in dhukirtum, hivi mtu akiwatolea mawaidha, mtu akiwaambia muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja, nyinyi muona ni ukorofi. Lakini mbele Mwenyezi Mungu asema wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, mwisho wa mji mbali kuna bwana mmoja akiitwa Habibu Najjar, ni fundi seremala kutengeza vitanda na makabati. Aliposikia kwamba katika Antakia kumekuja wajumbe na wale watu wa mji wapanga njama za kuwaua hawa wajumbe watatu, yule bwana alikuja mbio. Qur'ani yasema wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a. Yas'a si mwendo wa kawaida, yas'a amekuja haraka haraka, yuatembea haraka haraka ili wale mabwana wasifaulu kuwaua mitume. Alipofika, jambo la kwanza aliwaambia ya qaumi ittabi'ul mursalin, jamani wafuateni, hawa ni mitume. Peke yake yuwatetea mitume mbele ya watu ambao wapanga njama za kuwaua hao mitume. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Kisha akajigeukia mwenyewe, wa mali la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Lakini ukienda mbele ya aya, baada ya kuwatolea mawaidha yote, atakhidhu min dunihi aliha, mpaka mwisho mbele ya aya Mwenyezi Mungu asema qila dukhulil janna. Nini maana yake? Ni kwamba huyu bwana Habibu Najjar baada ya kuwatolea mawaidha watu wake, baada ya kuambia maneno ya ukweli watu wake, walimshika wakamuua na wakamkatakata. Ndivyo ilivyokuja katika tarikhi. Baada ya kumkatakata, hajazikwa pale pale Mwenyezi Mungu akamwambia Habibu Najjar, udkhulil janna, ingia peponi. Habibu Najjar kwa ile furaha aliyokuwa nayo na kuwahurumia jamaa zake, akawa asema ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Natamani jamaa zangu wajue kwamba baada ya kuniua hata sijazikwa mimi naambiwa niingie peponi. Natamani jamaa zangu wajue. Huu ni mfano wa tatu, ndugu zangu. Ameuzungumza ukweli, pamoja na kwamba ukweli umemfanya akaangamia. Yeye na mu'minu ali Firaun ni tofauti. Mu'minu ali Firaun aliuzungumza ukweli, hakuuliwa, aliachwa. Lakini mu'minu ali Yasin aliuzungumza ukweli, baada ya kuuzungumza ukweli ikawa ni sababu ya yeye kuuliwa. Lakini ni ipi natija ya kuuliwa? Natija ni kwamba baada ya kuuliwa, qila dukhulil janna, aliambiwa aingie wapi? Aingie peponi. Kwa nini aingie peponi? Kwa sababu Mtume Muhammad yasema afdalul jihadi Kalimatu haqqin inda sultanin jair. Jihadi bora zaidi ni Mwenyezi Mungu akikupa nafasi ukiketi na kiongozi yoyote, haswa katika hawa viongozi wetu wa kisiasa, kiongozi ambaye ni dhahiri kwamba yuwadhulumu watu, ukipata nafasi ukiketi naye ni umwambie ukweli kwamba wadhulumu wewe. Nimesema ni moja kati ya matatu, ima utawachwa uondoke salama, au kama hukuachwa uondoke salama utadhuriwa, kama hukudhuriwa utauliwa. Ni moja kati ya hayo matatu. Lakini kwa mtume itakuwa ile jihadi bora zaidi umeifanya. Na mifano ni mingi ndugu zangu, lakini muangalie Mashitatu binti Firaun. Tusoma sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Mi'raji, alipita mahali akasikia harufu mzuri, akamuuliza Jibril, hii ni harufu ya nani? Jibril akamwambia hii ni harufu ya mtananyele wa binti wa Firaun. Nieleze ilikuwaje? Akawa yamueleza Mtume, amwambia wakati ule msusi yuwa mtananyele binti ya Firauni, ghafla shanuo likaanguka. Lilipoanguka yule binti akasema bismillahi ta'isa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu Firauni ameangamia. Akainama akalichukua. Binti akamuuliza huyu msusi wake, kwani wewe una Mungu mwingine zaidi ya babangu? Akamwambia rabbi wa rabbu abiki Allah, mimi wewe babako Mungu wetu ni Allah. Yule binti amuuliza, waonaje nikimwambia baba kwamba kumbe kuna Mungu mwingine zaidi yake? Yule msusi akamwambia, mwambie tu, kwa kuwa ni haki, si tatizo, wewe mwambie baba. Yule binti akaenda kwa babake akamwambia, yule aliyenisuka nyele asema kadhaa kadhaa wa kadhaa. Akaitwa yule binti kuulizwa, una Mungu mwingine? Angalia, afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin jair, unaye Mungu mwingine? Akamwambia naam, ninaye. Ni yupi? Akamwambia Mungu wangu na Mungu wa binti yako na Mungu wako wewe Firauni ni Allah. Baada ya kubembelezwa warudi katika dini, binti ilipokuwa amekataa, Firauni akaamrisha akaletwa masafuria makubwa ya shaba, kukatiwa mafuta ya zeti mpaka wakaya tokota vizuri. Kisha akaambiwa yule mwanamke, watoto wake, mumewe, wote wajiangushe mmoja mmoja, na ikawa mmoja mmoja yuwajirusha ndani ya mafuta ya zeti, na kisha kuingia ndani yuwakauka hapo hapo, mpaka amefika yule mama mbakia na mtoto wake yuwasonda. Mama akaingiwa na fikra, ikiwa mimi nafaa kuingia hapa ndani, huyu mtoto huyu dhambi lake nini? Mwenyezi Mungu akamtamsha mtoto, akamwambia mamake, qa'i wala tataqaasi, mama ingia wala usirudi nyuma, fa innaki ala alhaqi, wewe uko juu ya haki. Mama akamshika mwanawe wakajitosa ndani ya maji, ndani ya mafuta, wote wakafa. Lakini alimuomba, tukifa sote kaburi letu liwe ni moja. Firauni akamwambia, kwa sababu wewe ni raia wetu na raia wana haki kwa viongozi, lazima tuwatekelezee, basi ukifa tutakufanyia hivyo hivyo, wewe na watu wako wote tutawazika kwenye kaburi moja. Afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin jair. Na mifano ndugu zangu Waislamu ni mingi, lao tutasema tutakaotufuate mmoja baada ya mmoja, ni mingi ya watawala ambao wamekabiliwa wakaambiwa haki, pamoja na kwamba waliwadhuru walioambia haki, lakini haki ilifika. Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi alimuua Hutaitu Zayyat kwa kumwambia ukweli. Musailimatul Kadhab, yule aliyedai kwamba ni mtume, alimuua Habib ibn Zaid. Mtume amempa barua Habib ibn Zaid, amwambia mpelekee Musailima. Barua imeandikwa kwamba hii ardhi ni ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu humpa mtakaye. Wewe si mtumi, wewe ni Musailimatul Kadhab. Akaamrisha Hubaib ibn Zaid afungwe. Habib ibn Zaid akafungwa, akawa yuamuuliza, atashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wakubali kuwa Muhammad ni mtume? Akamwambia nakubali. Akamuuliza, atashhadu anni Rasulullah, wakubali mimi ni mtume? Akamwambia sisikia hayo maneno yako. Habib ibn Zaid, ukimsoma katika historia, Musailima alimuua kifo cha unyonge, kifo cha idhlal.
Alimkata kiungo baada ya kiungo. Alimkata kiungo, kiwiko hichi akakitoa, akamtoa hapa, akamtoa hapa, akaja na kabla ya kumkata viungo vyote, kwanza alimkata ulimi. Kisha akawa humuuliza, atashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Habib ibn Zaid yutikisa kichwa, naam. Atashhadu anni Rasulullah? Atikisa kichwa. Mpaka akammaliza kumkata viungo baada. Na lau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari ile ilipomfikia, lau angelikuwa ni mzima, jeshi la kwenda kumpiga Musailimatul Kadhabi Mtume angeliongoza mwenyewe, kwa sababu Mtume alikasirika na hichi kitendo. Lakini Mtume habari ilipomfikia ni ile wiki ambayo atakufa, yuko kitandani ameangushwa na homa ile wiki, na ndiyo maana Musailimatul Kadhab aliuliwa baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hakuna jihadi hivi sasa. Na nikisema hakuna jihadi si kwamba labda haiwezekani kusimama. Yaweza kusimama jihadi kwa njia zake za kisheria. Lakini ndugu zangu, ikiwa tumeikosa jihadi ile ya kupigana na makafiri, tusikose jihadi ya kuuzungumza ukweli mbele ya mtu yoyote, awe ni mtawala awe si mtawala. Tusikose fadhila hii. Usikose fadhila ya kumwambia rafiki yako ambaye yuwadhulumu watoto wake au yuwadhulumu mkewe. Usikose fadhila ya kumwambia, pamoja na kuwa mimi na wewe marafiki, lakini wewe familia yako waidhulumu. Tusikose fadhila hiyo, kwa sababu ikiwa ndugu zangu mbele ya mtawala ni jihadi bora, hatuwezi kumkabili rais wetu mathalan tumwambie wewe ni dhalim. Hatuwezi kuwakabili hawa viongozi wengine walioko chini yake tuambie nyinyi madhalim. Ikiwa hatuliwezi hilo, basi mimi na wewe ambaye tuna urafiki, ukiniona mimi nina dhulma na wadhulumu watu wengine, si dhambi ukinikabili ukiniambia wewe ni dhalim au wadhulumu. Usawa ni kufanya kitu fulani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, siku ya Kiyama, tumalizie khutba yetu. Siku ya Kiyama kuna watu watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hawajafanya maasi, hawajafanya, lakini kwenye mabuku yao kumeandikwa kwamba hawa ni washirika wa yale maasi, ni washirika. Utamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mbona mimi nimeandikwa kwamba ni mshirika wa maasi fulani, wakati mimi maasi sikuyafanya? Mwenyezi Mungu atamwambia, kwa sababu wewe yale maasi hukuyafanya, lakini watu waliokuwa wakiyafanya ulikuwa una uwezo wa kuambia, hukuambia, bali wakati mwingine ulikuwa ukiwasaidia katika kuyafanya maasi kama yale. Maneno haya ameyazungumza Al-Hafidh Adh-Dhahabi katika Al-Kabair alipokuwa akizungumza masala ya liwati, kumwendea mwanamume kumwendea mwanamume mwenzake. Akawa yuasema siku ya Kiyama kuna watu ambao watafufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu hawakufanya liwati. Mtu hakuwahi kabisa kulala na mwanamume mwenzake, lakini akenda kwenye buku, ukiangaliwa ataona kumeandikwa kwamba huyu alikuwa akishiriki mambo ya liwati. Atamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi na liwati wapi na wapi? Atamwambia, kwa sababu marafiki zako walikuwa wakifanya, wala huwakanyi, bali mtu akida yuwakusifia, mtu akida yuwakueleza, na wewe badala ya kwamba ukasirike au umwambie wafanya makosa, ulikuwa ukichekelea. Ni kama wampandisha moto, akipata mwingine amfanyie mambo kama yale. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuweni wa kweli sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi tuweni wa kweli. Ukimuona mwenzako yuwafanya jambo ambalo si zuri, mwambie. Hawezi kukupunguzia umri. Umri ni ule ule ulioandikwa na Mwenyezi Mungu. Hawezi kukupunguzia riziki. Riziki ni ile ile iliyoandikwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, huwezi kufa ikiwa riziki yako hapa duniani haijakwisha. Hufi. Hufi. Baadhi ya ulama wametoa kisa maarufu, tumekizungumza sehemu nyingi. Baadhi ya ulama wametoa kisa, wasema kuna bwana ameketi Katika ukingo wa kisima, kwenye ukingo wa kisima ameketi mwenyewe wa baris. Kwa bahati mbaya akateleza akaanguka ndani ya kisima. Watu wakaja wakamtia, wakateremsha makamba, wakamvuta, akatoka yuko hai, ingawaje ameumia lakini yuko hai. Akapewa glasi ya maziwa, nasikia kiu, ikaletwa glasi ya maziwa akanwa. Kisha wale watu wakamuuliza, ilikuwaje wewe siku zote mbona si waketi hapa wewe kila siku, imekuwaje leo umeporomoka mpaka chini? Akaanza kueleza, nilikuwa nimeketi. Ikawa kule kuwaeleza na mdomo hakutoshi, akaenda akaketi pale pale mahali ili awaeleze vizuri zaidi. Alipoketi akaanguka tena. Wale mabwana walipomvuta nkufa. Ulama wakasema, angalia, ilipokuwa amebakisha glasi moja ya maziwa hakufa mara ya kwanza, kwa sababu kisima kile kile, urefu wa kisima ni ule ule, sio kwamba ule urefu wa kwanza na wa pili una tofauti. Kisima kile kile, urefu ni ule ule. Ikiwa alipona mara ya kwanza, alikuwa ana uwezo wa kupona mara ya pili, lakini mbona mara ya pili amekufa? Kwa sababu kulikuwa kuna glasi ya maziwa tu ya mngojea. Mwenyezi Mungu akamwambia Israeli, ngojea. Akatolewa hai kwanza, akanywa glasi yake ya maziwa, kisha akafa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.